Na mtazamaji, siku ya leo katika mjadala uliokuwa ukiendelea bungeni, kwa kweli Mheshimiwa Kimani Ichungwa ameweza kutupilia mbali ombi ambalo liliweza kutolewa kuhusiana na kile kilichoweza kupitishwa katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hasa akihudumu katika muhula wake wa kwanza kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ikumbukwe kipindi ama wakati ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, aliweza kutoa amri katika taifa hili la Kenya ya kwamba mtu yeyote yule ataweza kujihusisha kwa kuharibu mali ya serikali ama mali ya Kenya kwa ujumla, hivyo basi aweze kupewa adhabu ya kifo, jambo ambalo halikuweza kupitishwa katika bunge la kitaifa. Na kutokana na siku chache ambazo maandamano yameweza kuregeshwa na kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa kweli baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa waliweza kutoa wazo ya kile ambacho Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukitoa katika mwaka 2015. Ila Kimani Ichungwa ameweza kuweka wazi kwamba hataweza kumshauri Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla kutumia mbinu hiyo ambayo iliweza kutangazwa hapo mbeleni na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana ni adhabu gani ambayo itaweza kupewa katika watu wanaoweza kujihusisha kwa kuharibu mali ya umma kwa jina la maandamano? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.